Sheikh Ibrahim Bakozi, tumeona nikashi Tanga kwa mara ya kwanza, nikashi kubwa kabisa Sabas Al-Kubra.
Naam.
Tunasema kama aliweza kumnyosha mtu kwa kauli yake, aliweza kusema mara ya kwanza kwamba mbuzi wa kafara yuko hapa, na leo tumeweza kuona. Unadhani kwamba mbuzi wa kafara leo mchuzi wana Tanga wamekunywa?
Kwanza nataka niseme kitu kimoja. Ukiangalia vizuri huu mjadala kwa jicho la maarifa, unajua kwenye mijadala kuna vitu viwili.
Ndio.
Ni sawasawa mshairi anaandika kitabu, alafu akakupa kile kitabu cha mshairi, alafu ukawa unakisoma tu kile kitabu huku unafasiri, labda shairi hilo la Kiingereza, alafu wewe unakuwa unalifasiri tu lile shairi mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho, kwa kufasiri tu bila kutoa maana. Mtu anayesikiliza anaweza akadhani labda unaongea vitu vikubwa. Ndicho alichokuwa nakifanya hapa. Nimetoa mfano huu kwa maana gani?
Ndio.
Nimesema kwenye ushairi kuna ushairi unasema nyama ya ulimi ni tamu sana. Sasa kwenye ushairi mtu akikwambia nyama ya ulimi ni tamu, hakusudii nyama ya ulimi kwa maana ya nyama.
Ndio.
Anachokusudia ni yale maneno matamu ambayo mtu anafanya nini? Anayatoa. Lakini neno limetumika nyama na neno limetumika ulimi.
Ulimi.
Lakini mshairi akusudii ulimi wala nyama. Anachokusudia ni maneno matamu, ndio yanaitwa nyama ya ulimi.
Mtamu. Sawa sawa. Ya ulimi.
Sasa mtu anaweza akasema Abdallah alinipa nyama ya ulimi. Akaja mtu mwingine akasema ni uongo, thibitisha wapi Abdallah alitoa nyama ya ulimi?
Sawa sawa.
Akaja mtu mwenye kuelewa ushairi akasema anamaanisha Abdallah alimpa maneno matamu.
Mtamu. Sawa sawa.
Sasa wakati wewe unasema ni wapi, ni wapi, ni wapi, wanaosikiliza wana ufahamu mdogo wanaweza wakadhani kama uko sahihi sana, kwa sababu wewe kazi yako ni kusoma na kutafsiri, sio kujenga hoja.
Kama wanakuelewa hoja. Sawa sawa.
Sasa tatizo ambalo nimelisoma hapa katika hii nikashi, moja ya tatizo kwa Bwana Muhammad, kwanza sio mtu mwenye kufahamu sana fani. Ni mtu ambaye nimegundua amesoma kidogo tu nahawi ya kwanza, naona anajua jua kidogo, lakini kwenye fani zingine ni mweupe. Kwa hiyo anapotengeneza mjadala, wao ukimwambia kwamba hapa bana imetumika fani fulani, sawa, hapa kuna majazi, yeye anasema tu majazi hakuna, lakini hakwambii kwa nini hakuna, kwa sababu majazi yana kanuni zake, kwamba kanuni za majazi ziko wazi. Ukisema hakuna majazi, maana yake uje na kanuni za majazi, kwamba majazi na kanuni 1, 2, 3, 4.
Sawa sawa.
Je, kama hapa kuna majazi, kanuni hiyo imetumika vipi ili tuthibitishe kwamba majazi yapo au hakuna? Kwa hiyo mjadala ukiuangalia katika sura, Sheikh Sabasibu alitaka kupeleka mjadala kwenye misingi ya elimu, wakati yeye anaupeleka mjadala kijiweni.
Kiji?
Kijiweni, yani kuna namna mbili ya kimjadala.
Ndio.
Kuna mjadala anaupeleka kijiweni, wakati Sheikh Sabasibu anataka mjadala wa nini?
Wa kielimu.
Wa elimu.
Sawa sawa.
Sasa mjadala wa elimu unataka fani, mjadala wa kijiweni unataka tu nipe nikupe, ya ndio alichokuwa anakifanya.
Nipe nikupe.
Wapi mama Mariamu amekuja? Wapi mama Asia amekuja? Sasa haya ni maneno ya kijiweni, lakini kwenye elimu wanataka fani ingie. Mimi nilitegemea sasa tutahoji zile fani, kwa sababu nilikuwa nikisikia, mimi nilikuwa mbali, lakini nimeingia jana saa 8 usiku hapa, nilikuwa nasikia wanasema kwamba tutakuwa na mjadala, mjadala wetu utakuwa ni wa kielimu.
Sawa sawa. Wa kielimu.
Nikategemea hii nikashi itasimama zaidi kwenye misingi ya nini?
Ya kielimu.
Ya elimu.
Sawa sawa.
Lakini alichokuwa anakifanya ni kumtafsiri Saidina Jafari kutoka kwenye lugha ya Kiarabu kuleta kwenye lugha ya Kiswahili, na kila anapotafsiri anauliza swali. Sasa kikanuni, ukiwa unatafsiri na kuuliza swali, maana yake watu wasioelewa wanaweza wakadhani kwamba, mfano ametoa hoja moja, akaambiwa tu vizuri kwamba Saidina Jafari anasema mtume ni mwenye kufuta madhambi, sawa.
Ndio. Madha.
Hakutaka kujua Saidina Jafari anamaanisha nini. Hivi Saidina Jafari yeye mwenyewe kasema ni msomi mkubwa. Hivi msomi mkubwa hajui kwamba anayefuta madhambi ni Mungu? Yeye mwenyewe kasema kwamba Saidina Jafari ni msomi mkubwa, tunamheshimu. Sasa Saidina Jafari kama ni msomi mkubwa tunamheshimu. Hivi ni kweli Saidina Jafari hajui kwamba anayefuta madhambi ni Mungu? Sasa kama alikuwa anajua na wewe unathibitisha ni msomi mkubwa, swali linakuja, kwa nini alisema mtume ndiye mwenye kufuta madhambi? Sasa ungekuwa unajiuliza haya maswali, maana yake ungekuja kwenye elimu, ndio unakuja kwenye maarifa za kina Sheikh Sabasibu kwamba mtume ni sababu. Kwa mfano Mungu anasema in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un yuhibbukumullah wa yaghfiru dhunubakum.
Naam.
Ikiwa mnampenda mtume, mnampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'un.
Ndio.
Swali linakuja, Mnampenda Mungu lakini Mungu anasema mfuateni nani?
Mtume.
Kwani mtume ndiye Mungu? Tunampenda Mungu, hajasema nifuateni mimi, lakini anasema mfuateni nini? Mtume. Maana yake kikanuni hapa kuna majazi. Majazi yenyewe ni yapi? Kwamba huyu mtume ametumwa na nani? Na Mungu. Kitendo cha kumfuata huyu mtume ni sawa ndio umemfuata nani? Mungu. Ndio maana akasema in kuntum tuhibbuna Allah fatabi'un yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atakupendeni, wa yakfiru dhunubakum. Sasa haya madhambi yamefutwa kwa sababu gani? Kwa sababu tumempenda nani?
Mtume.
Tumempenda nani? Mtume. Kwa hiyo kumfuata mtume anafutiwa nini? Dhambi. Saidina Jafar anasema mtume anafuta nini?
Dhambi.
Madhambi. Kwa sababu ukishamfuata madhambi yako yanakuwa yamefanywa nini? Yamefutwa. Sasa haya ni masuala ya kimaarifa. Sasa unaweza ukaona kiwango gani. Mimi mwenyewe nilipofika hapa nikasema Sheikh Sabasibu, kwa watu kama hawa, hata si watu wadogo wadogo, tunaweza tukakaa nao kwenye meza tu, ukampiga tu za uso, basi akienda kihuni kijiweni na unaenda kijiweni.
Sasa
haya mambo ya kielimu haya unaacha tu pembeni, kwa sababu kiukweli Sheikh Sabasibu amekwenda kwenye maarifa makubwa.
Sawa sawa.
Na nimalize tu kwa kusema kwamba hata mwanzo nilipomwona Sheikh Sabasibu alitaka kuleta mjadala kwenye masuala ya kielimu. Maanake anataka kuanza kuangalia ili mtu muite muongo, sheria inasemaje. Nikawa nataraji na yeye ataingia kwenye mambo ya sheria anasemaje. Yeye anasema muongo tu, muongo tu. Sasa mjadala wa kielimu hauendi hivyo. Ila mjadala wa kijiweni unaenda kama vile ambavyo yeye anaenda. Sasa mjadala wa kijiweni unaweza ukafika kijiweni, mwingine amevuta bangi, mwingine yuko hivi. Kwa hiyo unaendaenda, lakini kisomi haiko vile ambavyo ameenda. Kwa hiyo jambo la kushukuru Mungu, mimi kubwa zaidi ninachoshukuru ni kwamba kwa kiwango kikubwa watu wameelewa misingi ya haki ilivyo, wameelewa Saidina Jafari akisema haya maneno alikuwa anakusudia nini. Manake wengi humu pengine walikuwa hawajui kwamba kuna majazi. Kwa leo hata wakikutana huko barabarani watasema hiyo ni majazi, kilichokusudiwa ni kitu fulani, kitu ambacho watu walikuwa hawafanyi nini, hawaelewi. Kwa hiyo jambo hili limeleta faida kubwa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili jambo ambalo limepita, na ninaamini inshallah faida hii watu wengi watakuwa wameyapata, kwa sababu alikuwa anasema Sheikh Muhammad hapa sio kwamba hayajulikani. Ni alikuwa ni kama mkalimani tu, alikuwa anasoma Kiarabu anatafsiri Kiswahili, anasoma Kiarabu anatafsiri Kiswahili.
Kiswahili,
Sasa hiyo sio misingi ya hoja.
Sasa Sheikh, kuna wakati nilikusikia kwamba unasema hata mimi namuweza. Hii ilikuwaje kwako? Hii ni mudi ya yale maswali yake au ulikuwa katika tempo gani pale?
Unajua iko hivi. Kama unakumbuka mwanzoni kabisa nilichukua maiki hapa nikasema hizi sio fani zetu, sisi ni watu wa dini, wa Biblia. Lakini baada ya kuona namna anavyopeleka hoja nikagundua kumbe hizi hoja sio za kielimu, sawa, bali hoja zake ni za kisela. Sasa baada ya kugundua anakwenda kisela, na mimi nikasema basi huyu mbona mimi namuweza, yani kwa sababu huyu hahitaji nini? Elimu. Angekuwa anaenda kifani, hapo ningesema hapa kuna fani.
uko pembeni,
Mimi kwenye fani sijabobea, sasa siwezi kuingia. Lakini nilipogundua haendi kwa fani, anaenda kiujanja ujanja, basi maana yake huyo ningemudu kabisa. Na kwa kummudu kwangu mimi, kwa sababu nimegundua pia alikuwa na mchezo mmoja, alikuwa na tabia ya kumchokonoa Sheikh Sabasibu kama kumkera. Unajua kwenye mijadala kuna kitu mnafundishwa namna ya kumkera mtu ili umtoe kwenye nini? Kwenye reli. Lakini kwa kiwango kikubwa Sheikh Sabasibu alikuwa na utulivu. Kwa alikuwa anamchokoza makusudi ili amtoe kwenye reli. Lakini mimi pia nikagundua yeye ana jazba kubwa sana. Kama Sheikh Sabasibu angetumia tabia ya kumchokonoa, mdahalo usingefanya nini? Usingeisha. Kwa sababu nimeangalia tempa yake ni kubwa. Sababu hata kuna muda nilikuwa na ujiwa mimi, yeye ndo mwenye nikashi, lakini aliposikia namna ninavyojibu akatoka huko mbio. Akasema unajua nakuheshimu sana. Nikagundua hapa kuna tatizo. Sasa kikanuni Sheikh Sabasibu ametumia ilmu kubwa, na kwa sababu lengo lake lilikuwa ni mjadala wa kielimu, ukirudi ukakaa ukasa unasikiliza kwenye YouTube utapata faida zaidi, kwa sababu itaona misingi ya elimu ndio iliyojengwa. Na bahati nzuri pia kwa kumalizia, Sheikh Sabasibu alikuwa anajaribu kutumia sana wanavioni wanaowaamini wao, lakini kwa bahati mbaya amekiri, mimi nashukuru pia amekiri kwamba mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Ukisema mwanafunzi mkubwa wa Ibn Taymiyyah, maana yake kikanuni ni mwanasunna zaidi kuliko wao. Ukisema wale watu walokuja kumbusu Ibn Taymiyyah, tafsiri yake walikuwa ni wafuasi wa nani? Wa Ibn Taymiyyah. Maana yake ni wanasunna zaidi kuliko nani? Sasa kwa sababu alikiri kwamba Ibn Taymiyyah kafanyiwa matendo ambayo yeye kayaita ya nani? Ya shirki, maana yake kwamba wanafunzi wa Ibn Taymiyyah Ni wanani? Ni washirikina. Kama wanafunzi wa Ibn Taymiyyah ni washirikina, tafsiri yake yeye atakuwa nani ambaye yeye pia anamsoma kupitia kwa nani? Kwa Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo hii ni hali ambayo tumeiona siku ya leo kwamba hata adabu ya kuheshimu mashehe wa upande wao kijana hana. Labda mtu mwenye maana angejaribu hata kutafuta lugha nzuri nzuri kidogo ya kutoka toka pale kwa sababu ya kumchungia adabu mashehe zao, lakini kwa sababu hana adabu ameenda hivyo hivyo kwa kusema na kwa adabu.
Sawa sawa, labda kwa upande wao tuliona kuna nyakati kwamba alikuwa ni mtu ambaye anatengeneza kikundi cha kuweza kuzungumza na mashehe zao, lakini kwa wakati wenu ambao kamati yenu ilikuwa ni tulivu sana, unadhani sasa nini ambacho anaenda kujifunza kupitia nikashi hii?
Labda niseme kitu kimoja, elimu ilivyo haifundishi mtu siku moja. Mimi nimekwambia nimekuwa nafanya midahalo toka nikiwa form 1. Huu ni mwaka wa 20, midahalo ya kibibilia. Iko hivi, mimi nikikuamsha wewe usingizini ambaye haujawahi kujua hii midahalo, nikakwambia njoo ongee na Mkristo huyu hapa, hata nikikufundisha pale pale hauwezi kuelewa. Shida ni kwamba timu yake ilikuwa haina uhakika naye zaidi, kwa hiyo inalazimika kila wakati iwe inamuita pembeni, inafanya naye shura namna ya kupita. Lakini vile vile sisi kwa sababu hatukuwa na mashaka na Sheikh Sabasibu, tunaamini ni mwanachuoni, tunaamini ni shekhe, tunaamini anajua anachokiongea. Kwa hatukuwa na sababu sisi ya kukaa tumvute pembeni, tuanze kukaa naye tumwambie bana sasa hapa pita hivi, pita hivi, pita hivi. Hapana shekhe, wanasema kuku wako mwenyewe manati ya nini? Yaani hauwezi, unajua kabisa huyu ni kuku wangu, haina haja kubwa. Watu waendelee na maulidi, tumswalie sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hilo jambo halina matatizo.
Sallallahu. Sheikh, na swali la uchokozi, kuna nyakati nilimuona shekhe anajichaniwa nywele na kile kinini wanaita kitana chanuo mbele za watu pale, nikauliza nikaambiwa ndo alivyo. Je, sasa hii kwa mashekhe inatupa taswira gani? Kuna ndani yake kuna nini yani?
Kwanza kuna vitu viwili. Tafsiri ya mtu huonekana katika hali yake. Yaani ukiwa kwenye jambo kubwa na wewe ndio kinara, cha kwanza ni utulivu. Sisi tunakumbuka wakati tunaanza kuhubiri Alahi Sheikh Omar Bashir, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, ilikuwa ukisimama kutoa mada, ukiweka hata mkono mfukoni hivi, pale pale lazima aje akwambie toa mkono mfukoni, unampa nani hela?
Mfukoni.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Katika mahubiri yana adabu zake. Sasa shida kubwa pia ya Answari, wanaoitwa Answari, hawajafundishwa adabu. Na ndio maana mawahabi, sisi tunawaita hawa ni mawahabi, hawajafundishwa adabu.
Ndio.
Yaani wewe, ndio maana sisi ukimwona shekhe wako anakuja, unaweza kwenda kumpokea mfuko, ukampokea viatu, ukamsalimia, ukamuonesha adabu za vitendo. Lakini wao kawaida hayo yote wanayapiga vita. Sasa inawapelekea kukosa adabu. Na ndio maana hata ukimwangalia hapa alikuwa kama msela fulani tu. Yaani huwezi kujua kama huyu ndiye ambaye ameandaliwa kwa ajili ya nikashi hii. Sasa sababu ni nini? Kuna sababu ya kwanza ni tabia ya wao wenyewe kukosa adabu, hiyo namba ya kwanza. Lakini sababu ya pili ambayo ilipelekea hiyo hali ni kujaribu. Kuna kanuni moja namalizia hapa. Ukiwa kama wewe mko mnafanya midahalo, alafu kuna mwenzako anaongea, alafu wewe ukawa unamwangalia, unacheka, unambeza, yani unataka kuchukua tension kwa wale watu, waondoe umakini wa kumsikiliza yule mwenzio, waanze kukuangalia wewe.
Naam.
Kwa hiyo hiyo pia ni sehemu ya tekniki ya kuwaondoa watu kwenye umakini wa kumfuatilia mwingine, sasa waanze kuangalia vituko vyako unavyovifanya.
Wewe.
Kwa hiyo hizo zote ni tekniki ambazo alikuwa anajaribu. Amejaribu kutumia tekniki nyingi sana kila dakika kila dakika.
Za kwenda chooni.
Sababu hata kuna moja hapa mwisho anasema Sheikh Sabasibu alisema kwamba mimi watanipa dakika 5, yeye atachukua dakika 5, mimi nitaongea dakika 30. Sasa nashangaa hapa sasa hivi anasema muda hautoshi.
Umtoshi.
Ni uelewa mdogo tu. Kwani yeye alimwambia Sheikh Sabasibu atampa dada yake? Kwani alikuwa serious kumpa dada yake? Yaani kwenye mazungumzo wakati mnapanga jambo yanaweza yakatokea mazungumzo yoyote, lakini mazungumzo rasmi ni yale ambayo yako kwenye nini?
Yoyote.
Kwenye maandishi. Kwamba mngekuwa wameandika hivyo ndio tungesema Sheikh Sabasibu alimwambia kweli hivyo, lakini yale ilikuwa ni mazungumzo ya utani, kama yeye alivyotania kwamba bana ukijibu nitakupa dada yangu, na Sheikh Sabasibu na yeye akatania vile vile kwamba bana mimi bana nitaongea dakika 5 wewe dakika 30.
Ya utani.
Sasa mtu kwenye matani anasema haya ndio alikuwa makubaliano, mbona kwenye maandishi hayapo? Sasa unaweza ukaona, na nampa pongezi sana Sheikh Sabasibu. Kanuni hii narudia tena, huwezi kuuliza maswali 19 Alafu anayejibu anatakiwa ajibu kwa dalili. Alafu ajibu ndani ya dakika 20.
20, sawa.
Ushawahi kuyaona wapi? Manake kila dakika moja utumie dakika moja na sekunde kujibu swali moja.
Sawa.
Manake yoyote alikuwa anatafuta hoja kwamba niulize maswali mengi ili huyu bwana akijibu mawili akashindwa kwenda kwenye 17 niseme kwamba ameshindwa kujibu. Kumbe muda umefanya nini? Umekwisha.
Sawa.
Kuna mtu kushindwa kujibu na kuna mtu muda umefanya nini? Umekwisha. Na kama ungesema ameshindwa kujibu, ungeambia sana nakupa masaa mawili. Hapo akishindwa ndo tunasema ameshindwa kufanya nini?
Kujibu.
Kujibu. Sasa hizi zote ni tekniki ambazo walikuwa wakijaribu kuzitumia, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ukweli umebainika.
Kwa hiyo tunaondoka na mke?
Mke hawezi kutoa. Mke hawezi kutoa kwa sababu kwanza wale sio wa kweli. Sio wa kweli. Answari ni waongo sana wanaojiita Answari, lakini mimi nawaita ni mawahabi. Sawa? Hawajawahi kuwa Answari. Ni waongo kupindukia. Mimi nakwambia kweli, ni waongo sana.
Sasa.
Kwa hiyo mke anajua hawezi kutoa. Kama mtu unaweza ukamuoa dada yake alafu baadaye akafanya fitna kwa sababu wewe ni dhehebu lingine, akafanya fitna umpe talaka, huyo mtu anaweza kukupa mke hata ukijibu maswali yake.
Shukrani.
Kwa hiyo hawa ni waongo tu. Kwa hiyo ile jambo linaeleweka.